Na anafanya kazi kwa haraka haraka. Haleluya. Hii ndiyo sababu kama mwili wa Kristo lazima tuwe na umoja. Lazima tushirikiane, kwa sababu palipo na ushirika Mungu anashuka. Siri ya shetani kuvuruga kanisa ni watu kukosa kuongea sauti moja. Unakuta mama pastor anasema hivi, kiongozi wa wamama anasema hivi, wa wazee anasema hivi, praise and worship wanaongea lugha yao. Kukiwa hakuna umoja, shetani anafanikiwa kuvuruga na kuzuia watu kuendelea. Na sio huko tu, hata kwa familia. When people don't talk one language of unity, shetani hupata nafasi ya kuwavurugia maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unity can be used positively or negatively. Ushirika ama umoja unaweza tumika vibaya ama vizuri. Wakati wowote watu watapatana kwa uzuri, wapatane kwa ubaya, kile walichokusudia kitafanyika. Wakipanga, tukijenga hii kanisa, tukinunua hapa, wale ya mjui mnasikianga ninasema history. Nafikiria leo pastor amewakonfirmia. Tulikuwa tunahubiri, siku hizi tukikunywa hii maji, so unaona ameona vile maji ni nyingi akafurahi. Haleluya. Tulikuwa tunahubiri mwanzo, nakumbuka sana Kisauni, ninahubiri, anaenda anachota maji kwa kisima, analeta na atuulizi maswali. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya vile hali ilikuwa, tulipokuja hapa kufanikiwa kufika hapa, tumefika kupata uwanja. Mchango wa kwanza tulipata 240, 270 shillings. 240, na nilikuwa nimetoa 100, sijui ulikuwa umetoa ngapi? Mimi nakumbuka nilikuwa nimetoa 100, sijui alitoa ngapi. Na wale washirika sasa walitoa ngapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hatukudharau kile ambacho tulikuwa nacho. Tukaendelea kwa umoja huo na kujiamini mpaka leo tumefika mahali ambapo Mungu ametufikisha. Sikia, watu wanaweza kupatana kwa umoja kwa kufanya mazuri na kwa umoja wa kufanya mabaya, lakini na kuombea neema, wewe umoja wako uwe ni wa kuendeleza kazi ya Mungu. Umoja wako ni wa kumpendeza Mungu. Kitabu cha Mwanzo tunaona Genesis chapter 11. Maandiko inasema dunia ilipokuwa kubwa na watu wakaanza kuongezeka, Mungu amewaamurisha watawale dunia wagawanyike. Wakafika mahali wakasema hatutagawanyika. Wakafika mahali kunaitwa Babeli, wakaanza kujenga mnara wa kwenda mbinguni. Haleluya. Mungu amesema watawanyike wajaze dunia. Kumbuka hapa ni baada ya Mungu kumaliza dunia na nini? Na gharika. Watu walikuwa wachache na alitaka wagawanyike dunia yote. Sasa wakaja pale Iraq, Babeli pale, na wakajenga mnara. Wakasema hatutafanya nini? Hatutakusanyika, hatutatawanyika. Wakaanza kujenga mnara kwa umoja. Msomaji, Genesis 11. Wakaanza kujenga mnara kwa umoja. Lakini maandiko yananiambia hivi, Mungu akaangalia umoja wao. Haleluya. Akaangalia ushirika wao, na ni kinyume na Mungu. Hawana umoja wa kutawanyika, ni umoja wa kujenga mnara, wapande wafike wapi? Mbinguni, wakamuone Mungu. Maandiko inasema Mungu akavutiwa na ule umoja. Haleluya. Akasema wanaongea lugha moja, wana maono moja, wana mpango mmoja, na tushuke tuone ni kitu gani wanafanya. Maandiko inasema Mungu akafanya nini? Akashuka. Aliposhuka, sijui kama kwa sababu ya muda unaweza nitafutia mstari ule unasema Bwana akasema kile, tusomee.
11:5.
Ehe.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ehe.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Ehe. Tazama, watu hawa ni taifa moja
moja, na lugha yao ni moja,
na lugha yao ni moja. Ehe.
na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Ehe. Bwana Mungu akashuka akaona, akasema watu hawa ni taifa moja, lugha moja, na kile wameamua kufanya kujenga mnara ufike mbinguni, hawa watu watatukuta mbinguni. Akasema kile waliamua hawatazuiliwa. Haleluya. Kanisa la leo tunazuiliwa mambo mengi kwa kukosa umoja. Bwana asifiwe sana. Pastor anasema mwaka huu tunanunua uwanja. Kwa hivyo tunaweka nadhiri. Wale watatoa kwa sababu tumepewa neema tofauti. Na wacheni niwaambie watu wa Mungu, kama Mungu amekubariki, kubali umebarikiwa. Nisikizeni. Idea siku moja wainue viwango vya matoleo. Wewe nawe unashindana na wao. Haleluya. Kanisa la sasa tukiwa kwa umoja, hatutafanya michango ya speaker. Hatutafanya michango ya vitu vidogo kama foot drum. Ni mtu mmoja atakuwa anaondoka, anakuja anaambia mhubiri, nimeleta foot drum. Haleluya. Kwa sababu wako katika umoja. Mahali palipo umoja, Mungu hushuka. Umewahi jiuliza kwa nini kwa ibada tutaimba, tuhubiri, tufanye nini na hakuna miujiza? Mtu aliingia na kansa, anatoka na kansa. Alikuja na ukimwi yake aende nayo. Alikuja na shida ya tumbo aende nayo. Umewahi kujiuliza kwa sababu gani? Wakati mwingine umoja hakuna. Halo. Watu wanaweza kuwa pamoja lakini hawana umoja. Tuliwahi kuwa na mtu mmoja hapa. Tunaongea, tunafanya hivi, pastor nakumbuka. Tunanunua hii. Yeye anazunguka huku nyuma, chuchu chuchu, hapana, ile walisema hatutafanya. Watu wengine na wanavutwa nyuma. Sikia mtu wa Mungu, katika nyumba ya Mungu jiulize unasikiza nani? Kwa sababu kuna watu hutumiwa na shetani hata kukuibia baraka yako. Anasikia uliahidi utafanya kitu fulani kwa nyumba ya Mungu, pepo la ufukara linamuingia. Anakuja anakuambia, "Hey bwana, wewe nawe unatoa sana. Wewe nawe kila kitu wewe ndio uko mbele." Na wewe kwa kukosa akili haujui ni pepo anaongea ndani ya mtu. Anakuambia hapana, hiyo usitoe, hiyo hatutatoa. Na wewe unatingisha kichwa, unasema kweli hatutatoa. Unaondolewa nafasi yako ya baraka. Simama kwa nafasi yako. Sijui kama naongea na mtu hapa. Hili kanisa la pande hii halina amen. Wacha niongee na hao wanajua kusema amen. Simama kwa nafasi yako. Hello. Usivurutwe na watu ambao hawana mahali wanaenda. Hey, hello. Usivurutwe na watu ambao hawaelewi wameitiwa na Mungu kufanya nini. Wakati pasta wako anasema tunafanya kitu fulani, nisikizeni. Mungu anaita mtu mmoja, anampatia maono, anamwambia nimekupa maono haya, na anampatia watu. Aliniita akanipea huyu, akamuita akampea huyu, ameniita amenipea hawa. Anawapatia hawa watu wakisapoti haya maono, maono hayo yatasababisha wabarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengine wanakosa kuelewa. Kuna vitu hata kwa hii kizazi yetu, kanisa pale tunaenda, si vya kufanyiwa mchango. Microphone. Unasikia wazee kama 10. Utatoa 200. Wazee na kitambi. Si kwamba hawana pesa. Si wazee wa huku na si wa ile kanisa ya Kisauni, si wa ile ya Likoni ya Joram, si wa ile ya Mary ya Mariakani, ni wazee wa ile kanisa jirani. Ambia jirani ni wazee wa ile kanisa jirani. Sasa si wazee, ni wamama wa ile kanisa. Bwana asifiwe sana.
Kuna tumichango twingine tunasababishwa na kukosa nini? Umoja. Let me tell you people of God. Kila hitaji unaona kwa nyumba ya Mungu, hitaji unaona kwa nyumba ya Mungu. Pengine unaweza ona hii TV ni ndogo, sasa inatakikana kubwa. Ukiona hilo hitaji linafaa, linakuanga vitu viwili. Linaweza kuwa kwako kama mzigo ama lawama, ama liwe opportunity ya kubarikiwa kwako. Shetani huwa hataki kukuonyesha ni opportunity. Anakuonyeshanga ni nini? Hii ni kufilisika, hii hapana, haina maana. Nisikizeni watu wa Mungu. Mungu anakuokoa kwa malengo. Usimame kwa nafasi kwa ajili ya ufalme. Hii sauti, hii roho, nasikia hiyo sauti ya kusikizanga watu waasi. Hiyo hatutafanya. Tunataka tufanye hivyo, watu wanainua mikono tutafanya. Lakini kuna mtu kule chini anaenda, hapana bwana. Watu kama hao jihadhari nao. Haleluya. Simama kwa nafasi yako. Haleluya. Ishirikiana na wenzako katika umoja. Mahali hapo Mungu atashuka. Naomba niongelee kwa sababu ya muda faida moja ya kanisa ya umoja. The first benefit of living in unity as a church. Faida ya kwanza, Mungu huachilia baraka mahali palipo na umoja. Mungu huachilia nini? Ule anaitwa nani? Zaburi 133. Sikiza, nitaparaphrase kwa sababu ya muda na wakati. Mahali pana umoja, Mungu anaachilia baraka. Hebu nisikizeni wamama na wanaume. Wale haupatani na mume wako, wewe mume anaongea hii, wewe unaongea hii. Mume anapanga hii, wewe unapanga hii. Yaani unajua kuna watu wako kwa ndoa ni kama wanashindana. Wanashindana. Mama yuko pale tu ashindane na mume. Mume naye ashindane na mke. Kila mtu aelewe nafasi yake. Kuna baraka zingine kwa ndoa yenu, kwa familia yenu, mama hutawaiziona kwenu usipompatia mwanaume nafasi yake ya kichwa. Mama na mwaka huu naona tufanye hivi. Wewe na wewe unasema hapana, hiyo hatuwezi fanya, naona tufanye hii. Mahali hapo Mungu hawezi kuachilia baraka. Nyumba ambazo watu wanazozana, wanapigana, wanafukuza baraka. Nisikizeni, si kila baraka ya kuomba upate. Haleluya. Nafasi kubwa ya baraka si ya kuomba. Bwana nibariki, Bwana nifanyie, Bwana nifanyie. Baraka inatafutwa kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kutii neno. Jambo la pili, kutumikia Mungu na vitu vyako. Jambo la tatu, kukaa katika umoja. Msomaji, umoja unasababisha baraka.
Zaburi
Tusomee kwa haraka.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja.
Soma tena.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Ni kama umande wa Amoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana huko ndiko Bwana alikuamuru baraka.
Umoja husababisha baraka ishuke. Si kila baraka utapata kwa maombi. Baraka ingine inaletwa tu kwa kuja pamoja. Unaona vile tumekuja pamoja hivi leo. Kuna baraka ambayo hata hatuhitaji kuombea. In fact kuna watu vitu ulikuwa unatafuta miaka mingi. Yaani hii peke yake. Maandiko yanasema tazama ilivyo ya kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Hiyo inakuambiaje? Ndugu wanaweza wakakaa kwa pamoja na kwa kutengana. Wako kwa pamoja lakini mioyo iko mbali, mawazo yako mbali, wanaoneana, wako kinyume. Watu wanaweza wakaongoza sifa na praise hapa, lakini kwa hicho kikundi alto anaitwa alto ama alto. Alto anaongea kinyume na nani? Soprano. Soprano anapiga tena, tena anapiga bass.
Sema huyu naye akiimba anaimba ovyo. Mahali hapo wataimba kweli, wataimba watoe machozi, wataimba walie, wataimba waanguke, lakini Mungu hawezi kushuka. Uliza jirani, kanisani kwenu unakaribisha Mungu ama unamfukuza? Uliza jirani, kanisani wewe unafanya nini? Ongea na mtu, wewe si bubu. Ongea na mtu, muangalie mtu omudu kumudu, ngato kingato, macho kwa macho. Angalia huyo ndugu kwa macho, usimuogope, usiniangalie, angalia huyo. Ulize kanisani kazi yako huwa ni gani? Hey, brother, tutakosana. Usiniangalie, angalia huyo. Muulize kanisani kazi yako ni gani? Unakaribisha Mungu ama unamfukuza? Haleluya. Wenzako wanafunga, wanaomba, wanafanya bidii, wewe hauko. Wewe ni wa kuangalia makosa tu ya watu. Oh, angalia ile kiatu ndio alikuwa amevaa juzi. Si ni yake. Abadilishi, si ni yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ile nywele ndio hiyo hiyo, si ni yake. Bwana asifiwe sana. Nisikize mtu wa Mungu. Umoja unafanya Mungu ashuke katikati yetu. Unity will attract the commanded blessing. Sikiza, hapo ndipo Mungu ameamuru baraka. Ameamuru. Hiyo baraka si imebembelezwa. Unajua kuna baraka zingine tunabembeleza tupate. Oh Mungu unajua. Lakini tunapokuja pamoja katika umoja, maandiko yanasema hapo Mungu ameamuru baraka. Unajua kuamuru maana yake ni nini? Ni kuilazimisha. Hata kama ulikuwa unakaa kama mtu wa kulaaniwa laaniwa, lakini baraka inaamrishwa. Na hakuna kitu kizuri mpendwa kama baraka kuamrishwa. Baraka ikiamrishwa kwako, hata kama babu yako alifanya nini, nyanya yako akafanya nini, when the blessing of the Lord is commanded, ikiwa imeamrishwa itakuja tu, ikitaka isitake, waroge wasiroge, wapinge wasipinge, wakatae wakubali, ikiamrishwa inakuja. Na ikianza kukuja, watu wanaanza kushangaa, wanauliza kwani kunaendaje? Si tuliona anadaiwa nyumba, si tuliona anafungiwa nyumba, si tuliona huyu hana kitu, imekuwaje anajenga, imekuwaje ana gari, imekuwaje watoto wanasoma, imekuwaje amefanya harusi? Kumbe ni baraka. Baraka imeamuriwa, baraka imeamuriwa. Under this corporate anointing, I pray for the Lord to command a blessing. I pray to the Lord to command a blessing. If you believe, you can shout, I receive it. Hey! A commanded blessing. When God commanded a blessing, no devil can say no. No demon can stop. No power can work against a commanded blessing. May you receive that grace. May you receive that grace. May you receive. Hey, take it. Ikiamuriwa, imeamuriwa. Ikiamuriwa inakutafuta hata kama ujielewi. Si mimi nakuombea hiyo neema, hiyo baraka iamuriwe leo. Watu wametoka Mariakani, wametoka Kisauni, wametoka Mtwapa, wametoka Likoni, wametoka Kwale, wameingia mahali hapa. Yule Mungu anaheshimu neno lake. Leo amrishe baraka. Nasema amrishe baraka. Nasema baraka iamrishwe. Ile baraka ya umoja iamrishwe kwa jina la Yesu. Sijui kama unaelewa maandiko. Biblia yangu inaniambia hivi, mmoja atafukuza 1000, wawili watafukuza 10,000. We came as a team. Tumekuja kama jeshi. Ile ilikushinda peke yako, leo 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 tunabomoa kwa jina la Yesu.
Ile ilikutatiza leo tunaipiga. Sema ipigwe. Sema ipigwe. Nasema mahali ulizuiliwa, leo tunakuja kama timu, leo tunakuja kama timu, leo tunakuja kama umati, tunapita kama mkondo, tunapasua kila ukuta waliokuwekea, tunapasua kila ukuta waliokuinulia. Ukuta wa ufukara ubomoke, ukuta wa madeni ubomoke, ukuta wa kudaiwa renta ubomoke, ule wa kukosa karo ubomoke, ule wa magonjwa upigwe na moto. Somebody fire. Hey! Hapo, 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 hapo ndipo Mungu ameamuru baraka. Ambia jirani hapo, ambia jirani hapo, hapo penye umoja. Hey! Hey! Ndipo Mungu ameamuru. Kuna mtu utasaidiwa tu kwa sababu ulikuja. Haukustahili kusaidika, lakini kwa sababu umejipata kwa timu inayoshinda, lazima ushinde. Mchezaji anakuwa mmoja anafunga bao, lakini timu nzima wanarukaruka, mashabiki hey! Kuna bao Yesu anafunga, kuna bao Yesu anafunga, kuna timu inafungwa leo. Hapo ndipo. Hey, nakumwano time madhaima adhela mwana. Time imeisha. Hiyo ni Kigiriki. Sikia, hapo ndipo Mungu ameamuru nini? Baraka. Hiyo Ngiriki ni miongo ya sawa. Madhela madha. Hapo ndipo Mungu ameamuru utuani. Mungu Mulungu aendaze wani.
Mungu aenda. Waenda.
Amba kugwira ba. Haya. Inde. Sikia. Mahali palipo na umoja na watu wako na umoja. Nisikizeni. Baraka ya pili, Act of Apostles chapter number 2. Hiyo ni ya mwisho na naomba Mungu ianguke juu yako. Baraka ya pili ya umoja, watu hujazwa na nguvu za Mungu. Hey! Chapter 2, Act of Apostles.
Matendo ya Mitume 2. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Inua mkono wako, sema Baba nijaze. Mwambie Baba, katika umoja huu naomba unijaze na Roho wako. Naomba unijaze na baraka zako. Naomba unijaze na neema yako. Baraka ya pili katika watu kuwa na umoja, wanajazwa nguvu za Mungu. Na wacha nikwambie, watu hawatengenezi utajiri na akili. Tulisoma ile mstari 8:18 Deuteronomy. Utamkumbuka Mungu maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sikia, mahali popote unasikia Mungu anapeana nguvu, ina maana kuna nguvu ingine inataka kupigwa na nguvu hiyo. Kufanya utajiri unahitaji nguvu ya Mungu. Baraka ya mwisho, walipokuwa pamoja kwa umoja, walijazwa. Sikia, pamoja kwa umoja, walikuwa mahali pamoja na kwa umoja. Shida watu wako kanisani hawana nini? Umoja. Mhubiri pengine kwa neema ya Mungu, sababu katika huduma hizi za kiroho mara nyingi hatufanyi uchaguzi, tuna appoint. Musa aliomba. Kwa hivyo msitarajie kupiga kura. Na ukiona pastor wenu amewaambia mpige kura, anajua nyote ni watoto wake na mko sawa, chagua neno.
Lakini kabla watu wakomae, we appoint. Hallelujah. Sasa Musa alienda mlimani akaomba. Mungu akamwambia enda uchague watu ngapi? 72. Yesu akaomba. Akashuka akachagua mitume wangapi? 12. Sasa watu kanisani na ujue hamtoshani. Wacheni nisaidia wahubiri. Wala mnaweza wapiga bure. Hamtoshani. Wewe neema yako na ya yule haziendani. We are gifted differently. Sasa mara nyingi baba anaelewa mtoto wa kutuma mtoni na mtungi wa lita 10. Na anaelewa kutuma na lita 2. Sasa unakuta wa lita 2 anasema kwa nini yule anatuma na lita 10 na mimi natuma na lita 2? Itakuua. Ridhika ukue. Go through the process. Kwa nini ni fulani tu anaongoza maombi? Kwa nini ni fulani tu anasifu? Kwa nini ameongoza wamama miaka mingi? Tungebadilisha hapa. Mungu si wa democracy. Mungu ni theocracy. Hallelujah. Sikiza, democracy ni ya wanadamu. God is a God of theocracy. Sikiza. Sasa kuna watu kanisani, pastor hapumui. Sijui ni wewe ama ni wewe ama ni yupi. Hupumui. Watu kuku kuku. Kwa nini huyu ndiye anaongoza ibada? Amepewa hiyo neema. Na wengine kanisani ya Mukui. Niruhusuni niwaambie mimi ni baba ya baba ya baba ya baba zenu. Let me tell you. Kile hawatawaambia. Nisikize uende upone. Wengine wakiona yule ameongoa, amepewa kuongoza, kuhubiri, kuongoza maombi, kuongoza sifa, wanaingiwa na kiwaru, wivu. Ndani anasikia koo kama ana kwa nini anaimba? Hata anataka kumuonyesha anayeongoza ibada ako na yeye, ana smile, lakini ni kusmile ile ndani kanaumia. Ambia jirani usiwe wewe. Nisikize. Ukiona mwenzako ameneemeshwa neema fulani ya kuimba, ya kuhubiri, ya kuomba, usimchukie. Mpende, muombee. Hey, hiyo neema itakuangukia. Lakini ukinipiga, Mungu apatiagi watu kitu hawapendi. Kitu chochote unapiga, hey, Mungu hatawahi kukupatia. Lakini ukikipenda ndani yake, times zingine unamrushia 500. Unamwambia kunywa. Pia mimi ananirushianga times zingine. Unaweza fanya hivyo. Hebu ingia kwa simu tuone. Fanya practical. Uko kwa video. Tumia ya wife wako. Tuma kitu pale. Tuma kitu pale. Si saa hii, si baadaye. Saa hii tukiwa hapa. Hujui kutembea na neema wewe. Inaweza kuwa kile umeomba miaka mingi unaipata saa hii. Nisikize mtu wa Mungu. Ukiona huyu jamaa anapiga keyboard vizuri, roho ya wivu ikikuingia, kwa nini yeye peke yake? Kwa nini yeye peke? Wewe hutawahi jua keyboard. Ukitaka kujua mpende, muombee. Muombee neema. Furahia akifanya. Kuna watu vipawa vyao vimekwamia kwa ubilikimu, kwa sababu wao ni wakupinga. Wana roho ya Yuda ya kuua. Roho ya yule anaitwa nani? Yule ukuta unajengwa anabomoa. Anasema hii ni takataka hii. Anaitwa nani? Tobias. Hata kama unaitwa Tobias ama Sanballat, usibebe roho ya Tobias. Ombea huyo mtu. Anaimba, anaimba vizuri. Anaimba unabarikiwa. Acha kusema kwani mpaka yeye. Mpaka yeye. Wewe pia unaweza kuwa kama yeye. Muombee, mpende. Hata wakati mwingine akitoka kuimba, mbariki, mwambie dada kunywa maji. Umenibariki. Lakini kanisa lina watu wachawi ndani. Akisikia tu fulani ndiye amepangwa kuabudu, anasema hiyo ibada sitakuja, nitakuja wamemaliza sifa. Ushindwe. Nasema ushindwe. Eti fulani ndiye anaongoza leo, nitakuja washamaliza. Na unataka kesho uongoze.
Chochote unapiga Mungu hawezi kukupatia. Uliza jirani, ulikuwa unapiga nini? Ujue hutawahi pata hiyo. Pengine uanze toba, uanze kupenda huyo unachukia, mwenye amebeba hiyo hutaki, hiyo inakuuma. Naongea na mtu hapa. Haleluya. Kanisa halikui, watu wana wivu. Wengine hata wanakuwa wachawi. Niliwahi ona mahali wanafungiana. Wanajua fulani ndio ako kwa ibada, ataongoza maombi, atahubiri. Badala wa back up na maombi, wanamuombea confusion. Asema akisimama kwa hiyo madhabahu aone kisunzisunzi. Sasa faida yako ni nini mchawi? Mwambie jirani, si wewe, ni yule mwingine. Mwambie na kama ni wewe okoka. Hey! Umoja unasababisha baraka. Unakuta kanisa lina